Nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa kuteua siku hii iwe siku ya mapumziko. Mnafahamu wote kwamba tungependa siku hii iwe ya kazi ili tuendelee na uzalishaji, lakini mambo muhimu kama haya yanayofanyika kwa muda mrefu wa zaidi ya karibu miaka 10 ni mambo muhimu. Sasa huo muda mfupi ambao tunauzungumzia wa mahojiano na miaka 10 yatoka sensa iliyopita mpaka sensa hii, unaweza ukaona ni kiasi gani cha muda unaotumika. Kimsingi muda unaotumika ni mfupi sana na hauna athari yoyote kwa muda wetu wa siku nzima. Rai yangu kubwa kwa wananchi na Watanzania wote kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi kuhesabiwa, tusitawanyike tawanyike, na tujibu maswali ambayo tuna uhakika kabisa kwamba hili nalo lijibu ndio sahihi. Pako mahali tunaweza tukawadanganya watakwimu, tutakuwa hatuidanganyi taifa, bali tunajidanganya sisi wenyewe. Kwa hiyo kila anayehojiwa, atakayepata bahati ya kutembelewa mapema na atakayechelewa kidogo na nini, ajitahidi kutoa taarifa sahihi ili taifa letu liweze kupata taarifa sahihi, na wanapotengeneza database basi wawe na taarifa sahihi ambazo zitakuwa na tija kwa miaka mingine 10 ijayo huko mbele.
Msingi makarani naona walipata mafunzo, ni wanyenyekevu, wanakuuliza kwa mstaa zaidi, na kama swali hujalielewa ukimuuliza anakujibu vizuri na anakuelekeza vizuri jinsi ya kuweza kulijibu hilo swali. Sababu serikali ikifahamu kwamba kuna walemavu wangapi watakuwa na uwezo pia wa kuweza kutafuta njia ya kuweza kuwasaidia walemavu wao, kwa sababu utapowaficha utamnyima haki yake ya msingi.
Ni kweli, kwanza nishukuru sana makarani wetu. Ni makarani ambao ni watiifu na wana maadili mazuri na wanakuja kwa unyenyekevu kutupitia kwenye kaya zetu. Ni makarani ambao unaweza ukakaa nao ukazungumza nao bila uoga, bila wasiwasi na ukatoa taarifa zako kwa uhuru. Nataka tu niwatoe hofu kwamba washiriki kwa ukamilifu zoezi hili. Ni zoezi la msingi kweli kweli kwa taifa letu, kwani tukitambulika na tukijulikana idadi yetu itakuwa ni rahisi kupanga maendeleo kwa ajili ya taifa letu.
Zoezi hili si kwamba litaisha leo. Leo tumeanza, lakini litakwenda karibu siku 10 huko mbele. Wananchi watoe ushirikiano mzuri kwa maana ya makarani wa sensa, lakini nina imani kwamba tukishahesabia wananchi wote tunapata sasa mtazamo mzuri na kupata dira ya kuleta maendeleo yetu kwa wananchi wetu kutokana na jinsi tutakavyoona vile vipaumbele, lakini mahitaji yao ya wananchi, lakini pia hata kuwafahamu pia wananchi kwamba wananchi kwa mfano wakati Mswa tuko wangapi, mahitaji yetu ni nini. Tunapoleta maendeleo kwa mfano madawa, shule, vituo vya afya, tutaleta kutokana na jinsi tunavyoona mahitaji yetu ni yapi haswa kwa wakazi wote wa mkoa, wilaya pamoja na kata kwa ujumla.